Tunaenda kujifunza jinsi ya kutengeneza ngao tofauti tofauti za mabasi. Kwa watu wengi walikuwa wanataka kutengeneza hiki kitu, kwa hiyo tusipoteze muda, tuanze kufanya zile settings zake. Kwa hiyo kitu cha kwanza inabidi kwanza muelewe hii location za mafaili. Kwa mfano, inabidi baada ya kutumiwa zile yale mafaili ambayo yanahitajika kutengenezea ngao, inabidi uyaweke kwa pamoja. Unaona? Kwa kama mimi nitaenda kwenye sehemu yangu ambayo nime create, nimeweka mafaili yangu yote. Alafu pia hapa ndio sehemu ambapo mimi nilipachika jina lake kwamba nikaweka kwamba editing. Kwa hata wewe utatengeneza folder lako ambapo utaliweka jina ambalo litakuwa rahisi kukumbuka na rahisi kuviweka vile vitu ambavyo vinabidi vitumike kwenye kutengenezaji wa zile ngao. Kwa hiyo vitu vyenyewe ndo hivi hapa: Asset Bundle Extractor, com hii hapo, ExaGear Windows Emulator na VC. Kwa hiyo baada ya hapo tutaanza kuextract moja baada ya kingine. Kwa hiyo tutaanza na ExaGear Windows Emulator, tuta extract, itadai password tutaweka. Baada ya kuextract ambayo ndo hii hapa, tuta install. Baada ya hapo tutasema open, tuta allow. Baada ya hapo tutakuja sasa kwenye hiki kitu cha pili com, yenyewe pia tuta extract, tutaweka password yake, tutasubiri ita extract hapo. Baada ya hapo sasa tutaingia, hii ndio file ambayo baada ya kuextract limetokea, tutalibonyeza. Baada ya hapo tutaishikilia hiyo, tutaicut hapa, tutakuja huku juu, tutakuja kwenye device storage. Baada ya hapo tutakuja kwenye Android, tutakuja kwenye OBB, tutakuja kwenye hii folder. Baada ya hapo tutakuja kwenye hii alama ya chini kulia chini hapa ya clipboard, tutabonyeza kupaste. Baada ya hapo tutarudi nyuma mpaka kwenye mafaili yetu yale yote. Baada ya hapo nitarudi tena kwenye yale mafaili yangu kule niko kusave yote. Kwa mimi ni save huku. Baada ya hapo sasa hapo inabidi tu extract hiki kitu ExaGear Windows Emulator. Hapana, inabidi tu extract hii asset bundle. Kwa hiyo tutabonyeza, tutasema extract here, tutaweka password. Baada ya hapo tutarudi nyuma, unaona? Kwa hiyo nitatengeneza faili jingine. Kwa hiyo nitakuja hapa kwenye alama ya jumlisha, nitakuja hapa kwenye create new folder. Hiyo new folder tuandike edit ngao 2. Unaona? Kwa hiyo tukiingia kwenye ile faili letu jipya edit ngao 2 itakuwa liko empty. Kwa hiyo tutarudi tena kwenye mafaili yetu pale, tutaichukua hii asset bundle extractor, tutaishikilia, tutacopy, tutarudi nyuma, tutakuja kupaste kwenye hii folder jipya ambayo tumeitengeneza hapa karibuni, edit ngao 2, tutapaste hapa. Baada ya kupaste tutarudi nyuma, tutaingia kwenye yale mafaili yetu, tutacopy tena ile asset bundle extractor, tutacopy tena, copy, tutarudi nyuma step moja, tutaenda kupaste tena hapa. Kwa hiyo baada ya hapo tutakuja kwenye apply all files, tutaweka tiki, hapo tutakuja kwenye replace. Baada ya hapo tutarudi nyuma kwenye yale mafaili yetu yote, tutakuja hiki kitu cha mwisho kinachoitwa vc_redist, tutaibonyeza, tutasema extract here, tutaweka password, itakuwa tayari. Ndio hiki hapa kitu.
Tutai cut, tutarudi nyuma, tutakuja kuweka huku. Baada ya hapo inabidi tuka copy OBB ya maleo. Kama ulikuwa umerename kwa gratis, sawa, ndio hiyo hiyo ambayo inahitajika. Kwa hiyo mimi sehemu ambapo nimeweka ile OBB yangu inategemea nayo mafolda yako ilivyo yapanga. Kwa hiyo mimi yangu ipo hapa, Racing OBB, au vyovyote vile unaweza ukaja ukachukua huku kwenye Android OBB hivyo. Nadhani nilihamisha. Kwa hiyo cha msingi tu ni kwamba ukachukue tu OBB yako, OBB unaoichezea ile ya gratis. Utaishikilia, utasema copy, utarudi nyuma, utakuja kwenye editing au 2, utapaste huko. Kwa hiyo baada ya hapa sasa, baada ya hapa kwenye hii editing au 2 tutatengeneza new folder. Kwa hiyo tutabonyeza hapa, tutaandika tu hivyo hivyo, tuliache hivyo hivyo new folder ambayo tukifungua iko empty. Sasa kwenye new folder tutakuja kuweka ile data file ya ngao. Hiyo data file ya ngao tunapataje? Tunaweza tukaipata humu kwenye hii OB yetu. Tutaingia, tutasema view, ingia assets bin data. Ile data nini, code name ya ngao ni 47 EF, 47 EF. Haya, hii hapa ya mwisho hii. Kwa hiyo tutashikilia, tutasema copy, tutarudi nyuma, tutaingia kwenye new folder, tutapaste. Baada ya hapo sasa, baada ya kila kitu hapo, open ile ExaGear app kama app sasa. Kwa hiyo hapo tutaifungua, tutaisubiria. Haya, baada ya hapa tutakuja kwenye huku juu kwenye hivyo mistari mitatu, tutakuja kwenye manage containers, tutakuja kwenye alama ya jumlisha. Hapana, nimekosea, inabidi haya hiyo. Tutakuja kwenye hapa dot vitatu, tutakuja kwenye properties, tutakuja kwenye color depth, tutaweka 32 bits, afu pia kwenye control tutabadilisha, tutaweka hii CP10 touchpad. Baada ya hapo tutarudi nyuma. Hatua inayofuata tutakuja tutabonyeza kwenye Run Explorer. Bonyeza kwenye Run Explorer. Hapa sasa tutakuwa tunatumia mouse. Unaona, ambapo hii mouse tutakuwa tunatumia tu vidole kwenye screen, kuna navigate. Sasa kwenye kama unataka kuselect kitu uta double tap kwa vidole vyako hivi gumba viwili. Kwa nitakuja hapa nitasema, lakini kabla ya kubonyeza install inabidi kwanza uwashe data. Inabidi kwanza uwe na data. Unaona, kwa baada ya kuwa na data ndio utasema install. Hii process inachukua muda kidogo, kwa hiyo nita speed up kidogo. Nita speed up video maana inachukua process kubwa kidogo. Tutasubiri hapa download.
Ukishamaliza hapo utasema tena install. Kwa baada hapo unaona tukaandika inakuwa ishafunguka. Kwa hiyo baada ya kufunguka hapa inabidi sasa ile editing ngao tu tulioitengeneza ile tukaihamishie location yake ya, inabidi tuhamishie location yake, tuitoe kule tukiweka hiyo kwenye location ya downloads ya simu kabisa, kama kwenye sehemu ya downloads ya simu. Kwa hiyo hapa tutabonyeza X. Kwa hapa tumerudi ZArchiver, tutaingia kwenye location yangu ambayo location yangu na wewe kwako utaangalia kwenye location yako ambayo umeweka yale madata file yako. Kwa kama mimi nimeweka kwenye MUCHACHU stuff na ile editing out ile ndio tunayohitaji, ambao utaangalia ndani yake, je, ni yale mafaili ambayo yanahitajika. Unaona ni asset bundle extractor, new folder, main, hiyo BB yake na ile VC. Sio hii hapa ya kwanza. Achana na haya asset bundle sijui ni nini. Sio hayo, ni hivi vitu ambavyo hii folder na ambayo ina vitu hivi 1 2 3 4 vya msingi. Kwa hiyo ndio tunayohamisha hii hapa hii editing out 2. Kwa hiyo tutaishikilia, tutasema cut. Tutarudi nyuma. Hapa ndo tumekuja kwenye ile home page ya ZArchiver. Kwa hiyo tutakuja kwenye hii folder ila download, ndo tutakuja kupaste humu ile folder letu. Tutakuja kupaste hapa, tubonyeza folder letu ndo hili hapa editing out 2. Kwa baada hapo sasa tutarudi kwenye ule XG. Sasa tutakuja kwenye hapa chini hapa kwenye start, tutabonyeza, tutasema run. Hapa tutasema kwenye browse, tutasema tutairefusha hii naona, ili tuone ile folder letu editing ngao hii hapa, hii hapa mnavyoona hapa. Tutabonyeza, tutaiclick hivi vc_redist, tutaiclick. Baada ya kuiclick tutakuja hapa kwenye open, tutasema okay. Baada ya kusema okay, tutakuja hapa tutatiki, tutasema install. Baada hapo tuta close. Alafu baada ya hapo sasa tutakuja tena kwenye start, tutasema kwenye run. Alafu umeona hizi button hizi za upande wa kulia hizi, kuna escape, enter, space, tab na backspace. Hii backspace ndio tutaitumia kwenye kufutia maneno. Kwa hiyo nitaweka hii cursor yangu hapa, alafu nitaanza kutumia backspace. Hakikisha inabaki D tu, D peke yake, letter D dada hii. Baada ya kubaki hapo tutasema okay. Baada ya kusema hapo itatuletea hapo. Kwa hiyo tutakuja kwenye hii asset bundle hii, tutaibonyeza. Tutakuja kwenye hii asset bundle hii hapa hii, tutaibonyeza. Baada hapo tutakuja kwenye hapa juu hapa, tutabonyeza kwenye faili, tutasema open. Baada ya kuopen tutaingia kwenye, tutakuja hapa, tutaingia kwenye edit ngao, tutaingia kwenye new folder hii tukaisome ile data file ya ngao. Kwa hiyo tutaibonyeza hii, tutasema open. Baada ya hapo tutakuja kuweka tick kwenye assets. Baada ya hapo mnaona hizi buttons za upande wa kushoto hizi, kuna shift, control, alt. Tutakuja kubonyeza control. Kwa hiyo tutakuja kubonyeza control mara mbili na vidole vyetu, sio kasa tena. Tubonyeza mara mbili highlighted. Alafu baada hapo tutaleta hii kasa yetu hapa, tutabonyeza mara mbili. Baada hapo tutachukua tu ile control, alafu tutakuja kwenye nini, plugin. Baada hapo tutasema export to PNG. Baada ya kusema export PNG tutasema save. Baada ya kusave sasa tutarudi kwenye ZArchiver ili tukajifungue ile picha ya ngao jinsi. Kwenye mafaili mengi tutakuja kwenye downloads kama kawaida, tutakuja kwenye edit ngao, tutakuja kwenye new folder, hii hapa ndo picha yenyewe. Kwa hiyo tutaibonyeza. Baada ya kuibonyeza tutasema open, lakini tutatumia nini, PicsArt. Baada ya kutumia PicsArt, hii region ndio ya ngao, picha rangi ya ngao ndo hapa. Hizi nyingine ni indicator, hizi ni taa kama mnavyoona, unaona. Kwa baada ya hapo tutakuja huku chini tutatafuta shape, tutabonyeza. Baada ya kubonyeza tutakuja hii pembe nne hii outline, tutatengeneza labda tuseme tunataka tutengeneze ngao ya maybe say ya blue. Kwa kama hapa blue tutakuja kutafita hapa. Angalia usipitilize region, tutafita hapa vizuri na hapa tutafita hapa vizuri. Baada hapo tutakuja huku juu kwenye save, tutasema save as PNG. Baada ya kusave PNG tutasema save. Kwa baada ya hapo sasa tutatoka. Baada hapo tutatoka, tutaingia kwenye mafaili yako yote. Wewe unaweza kusema kama Explorer. Kwa hiyo hapa kwa sababu yamekuja mengi, tutahitaji tu moja. Kwa ni hili hapa. Kwa baada ya hapo tutalifungua kwa ZArchiver. Okay, sio mbaya. Hapana, turudi nyuma. Tulifungue kwa, turudi paka kwenye all files kama wewe kwenye simu yako au wewe inategemea wewe labda kwenye file explorer, all files, inategemea tuna simu jinsi ilivyojiset. Kwa kama mimi nitaishikilia hapa, nitaisema move. Mimi kwangu mimi nitakuja hapa, inategemea na simu, lakini screen kwamba inabidi iwe hivyo exactly. Unakuja hapa, utaingia kwenye internal storage, na kwenye internal storage utaenda kupaste kule kwenye ile folder lako la downloads. Unaona? Utaingia kwenye downloads kama kwenye ZArchiver unavyofanya, tunavyoingia location ya editing ngao hii hapa. Unaona? Hapa sijatumia ZArchiver, hapa nimetumia all files, lakini destination ya mafaili ilivyojipanga ni hivi vile vile kwenye editing ngao. Nitaija kupaste kwenye hii new folder humu, nitapaste, nitasema move here. Baada hapo sasa ndo naweza nikarudi kwenye kutumia ZArchiver. Nitarudi kwenye ZArchiver, nitaingia kwenye downloads kama kawaida, nakuja kwenye editing ngao 2 pale, nita new folder, nitaikuta hii hapa tayari. Sasa baada hapa inabidi tu rename, unaona? Kwa hiyo nitaishikilia hii ili nipate maneno. Tutafuta hii accessories, na tutafuta hii dash, alafu tutabakisha hivi VPNG. Lakini inabidi kwanza tukope haya maneno kama copy. Baada hapo ndio tutai rename. Kwa hiyo tutafuta kila kitu, tuta paste. Okay, kwa hii hapo sasa tunaweza tukaifuta tu. Kwa hiyo ndo tutai rename hapo, tuta rename hapo, tutasema okay. Kwa hiyo baada ya hapo sasa tutarudi wapi? Kwenye ExaGear app. Kwa hiyo kwenye ExaGear tutabonyeza tena vile vile control, tutaibonyeza hii, tutaachia, tutakuja kwenye plugin, tutasema edit. Baada ya kuedit tutakuja hapa tutasema load. Baada ya kuload tutaibonyeza hii alafu tutasema open. Baada ya kusema open tutasema okay. Tutakuja huku juu kwenye mshale hapa tutasema fast, alafu tutasema okay. Tutakuja huku juu huku kwenye file tutabonyeza, tutasema apply and save all. Tutakuja tena apply and save all mara tatu, apply and save all mpaka ije option nyingine hapa. Haya, baada ya kuja hivyo tutasema hapa kwenye save. Baada ya kusave tutarudi tena kwenye ZArchiver. Kwa tutakuja kwenye downloads, editing out new folder, hii hapa tayari ile mod yetu ya blue tayari hii hapo. Kwa sasa hivi hii ya original naweza nikaifuta, hii ya kwanza naweza nikaifuta nibaki na ile ya sasa hivi. Kwa hiyo ya sasa hivi hapa tutabonyeza, tutaishikilia, tutakuja kwenye rename, tutafuta hiyo mod na hiyo dash yake, hapo tutasema okay. Baada ya hapo sasa inabidi sasa nikachukue OBB. Inabidi sasa nikaangalia kwanza location yangu. Nakuja hapa juu, nitabonyeza kwenye new folder, nije kwenye device storage, Android, OBB gratis. Kwangu mimi bado sijaweka OBB, kwa hiyo nitaenda kuipachika OBB. Kama yako ipo kule, kwa mfano ngoja, kwa kama mimi hapa nga original OBB, ngoja kuna simu OBB hapa, unaona? Kwa hiyo hapa niko, kwa mfano Tunavyosema unavyotaka kuwekea data yoyote ya faili, kwa mfano labda ni smoke bomb, engine sound, mostly kwa mfano tukishaingia hivi inabidi tuitoe OBB kwenye hiyo folder la gratis, tutaicut, tutarudi nyuma, tutakuja kwenye folder lolote unalotaka. Kwa mfano mimi nitaweka kwenye documents hapa. Baada hapa, hapana, huku nimeweka OBB nyingine. Kwa hiyo niseme labda niweke kwenye audiobooks, nitaipaste hapa. Utapaste kwenye file lolote unalotaka wewe, sio lazima upaste kama mimi ninavyopaste hapa. Baada hapo sasa tutarudi nyuma, tutaingia kwenye hapa downloads, tutaingia kwenye edit ngao, ingia kwenye new folder, tuchukue sasa hii data file ya ngao ya blue. Tutasema nini? Copy. Tutarudi nyuma, nyuma tena tena mpaka kwenye mafaili mengi pale. Ukumbuke uliweka OBB kwenye faili gani, folder gani. Kama mimi nakumbuka niliweka kwenye audiobooks. Kwa hiyo nitaingia ndani mpaka kwenye mafaili mengi hapo. Alafu nitakuja nitapaste hapo. Baada ya kupaste hapo itahesabu. Baada ya kuhesabu nitairudisha, nitasema cut, nitairudisha hiyo location yake kama inavyokuaga. Baada hapo nita clear kila kitu, naenda sasa kuifungua game. Je, niangalie kweli imefanya kufungua game yangu, niangalie je imekubali. Haya, sikuweka ngao. Kwa hiyo nitakuja hapa nitasema, unaona imeweza kubadilika. Hata kama hii ya ngao ya blue sio ya katarama, lakini as long as kwamba ngao imebadilika, sio tena ile ya kawaida ambayo tulikuwa tumeizoea, ile ya kijivu mpauko. Kwa hiyo sasa hivi imekuwa ya blue. Kwa hiyo hivyo ndio tunavyotengeneza ngao ya rangi tofauti tofauti unayotaka wewe.